RUBABA TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea na kipindi chetu cha ufugaji wa kuku wa asili kibiashara, na hii ni episode ya 12 ambayo tunaendelea na somo letu. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe kubofya alama ya kengele ili wa kwanza kupata updates na video tunazoweka ndani ya RUBABA TV. Ifahamike kwamba vifaranga au kuwa kifaranga ndio hatua ya muhimu sana katika ukuaji wa kuku. Kwa hivyo wewe kama mfugaji ni muhimu sana kuchukua hatua na kumtunza vizuri ili aweze kufikia ukubwa, kwa sababu asipopata matunzo mazuri kuna uwezekano mkubwa sana wa vifaranga wengi kufa au hata wasipokufa wakawa na afya mbovu. Na hii ndio ikanisukuma nikuletee namna ambayo inaweza kukusaidia wewe mfugaji kufahamu ni mifumo gani ambayo unaweza ukaitumia au ni njia zipi unaweza ukaitumia. Kwanza kitaalamu, kuna mifumo miwili ambayo huwa inatumika kufuga, I mean kulea vifaranga. Na hizo njia ni kuna njia ya asili pamoja na njia ya kubuni. Sasa hii njia ya asili inakuwaje? Kama tunavyofahamu kwamba mitaani kwetu huko tunapoona kwamba unakuta unazurura unakutana na kuku naye na watoto wake anatembea, hiyo ni moja ya njia ya asili. Lakini hiyo njia hatuishauri sana kitaalamu kwa sababu kuna riski kubwa sana wa vifaranga kufa au kupata maradhi au pamoja kujeruhiwa na maadui. Lakini njia ya pili ni njia ya kubuni, na hii ni njia ambayo sasa hivi imekuwa ni common sana kwa wafugaji ambao wanataka kufuga kwa tija. Licha ya kuwa hii njia huwa inatumika sana katika kufuga kuku wa kisasa, lakini sisi kama wataalamu tunashauri sasa hii njia, kama unataka kufuga kitaalamu na kupata matokeo mazuri, wewe kama mfugaji unaweza ukaitumia. Na hii njia ni inahusisha kufuga hao vifaa au kulea vifaranga katika chumba maalum kwa kutumia joto maalum pamoja na vyakula maalum ili kumwezesha huyo kifaranga kuweza kukua vizuri. Kwa hiyo hata sisi kama wataalamu tunashauri uweze kutumia njia hii. Sasa njia ambazo zinatumika hizo ni mifumo ambayo nilikuwa nazitaja. Sasa hizi ni njia ambazo zinatumika katika kulea au vifaranga. Njia ya kwanza ni kwa kutumia njia ya nishati. Ninaposema kwa kutumia njia ya nishati, inahusisha kufuga au kulea vifaranga katika mzingo maalum au kitaalamu tunaita brooder. Na katika huo mzingo kunakuwa kuna chanzo cha joto. Inaweza ikawa ni bulb, inaweza ikawa ni taa chemli au inaweza ikawa ni source yoyote ile ya umeme. Na ile joto inakuwa ina maintainiwa au inawekwa kwa kiasi kwamba haiwezi kumwathiri huyu kifaranga wala haiwezi kupungua, kama unavyoweza ukaona hapo kwenye picha. Sasa katika kufuga kwa kutumia hii brooder maalum, kuna viashiria ambavyo wewe kama mfugaji unatakiwa uvifahamu ili sasa uwe unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwanza, katika brooder yako kama inavyoonyesha kwenye mchoro wa kwanza hapo, unaweka vyombo vya chakula pamoja na chanzo cha mwanga katikati. Na ukiona kwamba vifaranga wameenea katika hiyo brooder, wamesambaa pote, basi hiyo inaweza ikaonyesha kwamba mwanga ulioweka moja kwa moja unaweza kuwa unatosha, haujazidi wala haujapungua. Lakini sasa ni njia gani unaweza ukajua kwamba joto limezidi katika brooder? Cha kwanza, ukiona kwamba vifaranga wako wote wamekimbilia katika pembe ya hiyo brooder, hiyo ni kiashiria kwamba mwanga ulioweka ni mkali, hivyo unawachoma na wao wanalazimika sasa kukaa distance ambayo inaweza ikawafanya wawe na nafuu. Lakini pia ukiona kwamba wale vifaranga wote wamesogea katika chanzo cha mwanga, hiyo inaweza ikaonyesha kwamba mwanga ulioweka una madhaifu au hautoshi, kwa hiyo unatakiwa kuongeza kiasi cha mwanga. Lakini pia ukiona hawa vifaranga wameelekea katika upande mmoja, kama inavyoonyesha hapo kwenye picha, basi hiyo inaweza ikaonyesha kwamba katika hiyo brooder yako kuna upepo mkali na hivyo wanakimbia katika upande mmoja ili kuepuka huo upepo. Na wewe sasa kama mfugaji ni muhimu kuchukua hatua kwa ajili ya kulisuluhisha hilo swala. Kwa leo naomba tuishie hapo, na baadaye au kesho tutaendelea na kitu kingine kwa ajili ya kukujuza zaidi. Imani Rubaba, na hii ni RUBABA TV.